Club tumekwenda fainali ya Kombe la Muungano kupitia msaada wa VAR. Mpira ni haki, mpira halali, hakuna aliyefikiria mpira ni lazima inawaka, lazima inawaka. Ilikuwa hakuna bingwa Zanzibar kupigwa kavu kwa haki. Tumewapiga goli moja, vijana mara wamerudi, tumekwenda kwenye penalty. Bahati mbaya sana hawa vijana wa JKT hawakuwa wanajua kwamba wanampeleka Abdultwalib Mshery kwenye eneo lake bora zaidi duniani. Yaani kama kuna mwanadamu anadaka penalty duniani nimewahi kumshuhudia kwa macho yangu, basi Abdultwalib Mshery ndio namba 1 duniani. Alishawahi kudaka penalty za vitenesi pale Peter Peter penalty za vitenesi alishawahi kudaka Abdultwalib, na picha zipo ziko mpaka za Google na YouTube vitenesi. Kwa wakati vijana wamefika muda, nikasema hawa wajinga kwamba Israeli kawaandikia wakafie kwenye penalty, na kweli Mshery akawaambia njooni, vijana wakawa wanajigawa penalty. Nilifurahi sana kwa sababu tumekwenda fainali ya mashindano makubwa Tanzania yenye hadhi na thamani, sababu tumekwenda kupiga bingwa wa bingwa wa Zanzibar, fainali ya Kagera na Yanga, bingwa wa bingwa wa Zanzibar. Si jana bingwa alikuwa Yanga na bingwa alikuwa JKT, kombe la tano fainali.
Kwa hiyo lile neno ambalo ulisema kwamba Yanga mnakwenda kuzima moto kwenye mchezo wa mwanzo wa Toyota Cup.
Japokuwa walikuwa wabishi kidogo, kwa wakipiga maji wanaongeza kidogo ule wangu. Wana timu nzuri na timu nzuri sana. Nafikiri wanaofuatilia michuano ya Muungano wameona pia standard ya Simba ya Zanzibar ilipo. Kwa hiyo wana timu nzuri, wana wachezaji wenye quality. Wanachokosa labda ni ile match intensity. Unajua unapocheza mechi hizi wiki zenye intensity kubwa, unapandisha pia kidogo utimamu wa mwili wa mchezaji. Ndio unaona wanacheza game kwa muda mchache tu. Wanaweza kaanza mechi mpaka dakika 70 wakawa kama hawapo hivi. Ila wakiamua kucheza mbele ya 15 unaona kuna quality zipo vijana. Kwa hiyo naamini hata finali kwa finali nzuri kwa sababu JKU nao wametoa, yaani sio kutoa, wamefukuza watu wawili hapa walikuwa na midomo sana. Maana wale hawajatolewa. Wale wamefukuzwa watu wawili wenye midomo, Hussein Masanza na sasa wale wako watatu. Thabiti Zakaria, Hussein Masanza na Rashid. Wale ndio wametolewa, wamefukuzwa. Hata kama JKU sio mtoto. Na sisi tutakwenda kwa tahadhari sana kwa sababu tumeona sasa watu wanataka kunipanda kichwani. Kama wanataka kunipanda kichwani. Kwa hiyo tusipoweka makini hapa inaweza ikatokea la kutokea. Tukafika pale bandarini tukazomewa. Sasa tutaki ya mambo. Kwa hiyo tutaweka juhudi kubwa na nimemuomba pale Vice President ikiwezekana basi ya kwetu, si wa kwetu. Basi Prince Dube, Duke Abuya hapa Kombe Zouzoua wapande tu boti. Waje tu waje, sisi wachezaji wetu wana shida gani? Waje tu enjoy pamoja. Kwa sababu unaona kama leo hapa ngoma ikapigwa, afu watoto wanapiga sana buti, kama dakika 10, ukiweka kama unaona finali ingia kidogo tu unajua ile. Kwa nafikiri finali Yanga itakuja tofauti kidogo, kulinda heshima yetu.
Tumeona pia kwenye sheria kwamba Yanga imechukua ubingwa wa klabu imechukua mara sita,
Yes.
kwa mara ya saba, mara ya sita.
Mara ya sita. Yes.
Alafu ngao ya jamii
Kamwe.
Hii inamaanisha nini kwa
Sio kwenda finali, kuchukua ubingwa. Unapotaka kutengeneza rekodi unakwenda kwa kufikiria hayo kwamba kuna rekodi ya kuweka kwa maana ya mara sita, lakini pia kutengeneza rekodi nyingine msimu huu linakuwa kombe la tatu la Yanga. Unajua Yanga sio mwenda tezi na omo. Msimu huu Yanga sio mwenda tezi na omo. Ngao ya jamii Toyota Cup. Yako haya mawili. Hii itakuwa ya tatu imeshakomea kama timu. Ndio tofauti ya Yanga na timu nyingine. Tofauti ya Yanga na waenda tezi na omo.
Rejea ungamani. Mbona mapema sana? Wakati umeshasema JKU huyo hapo.
Yaani nasemaje? Tofauti ya Yanga.